Nimefahamishwa kwamba Drake inaripotiwa wazi ya kwamba ameweza kufuta shauri lake ambalo alilifungua dhidi ya kampuni ya Universal Music Group UMG.
Yeah.
Leo vizuri kabisa. Kwa maana ya kwamba alikuwa akidai kampuni hiyo ikitumia njia zisizo halali kuweza kupromote wimbo wa Kendrick Lamar wa Not Like Us, ambao ndio ulikuwa ni kama dongo kumuhusu yeye mwenyewe, na hata video ukiiona unaona kabisa hapa anayezungumzwa ni Canadian boy.
Yeah. Yeah, man. Drake Drizzy.
Sasa nimeshangazwa kuona kwamba kwa mujibu eti wa taarifa ambavyo zimeletwa eti wote wamefikia makubaliano. Eti watu wawili wamefikia makubaliano.
Yeah.
Nikasema no, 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 no.
No.
No. Hii ni nzito kubwa sana.
No.
No, kwa sababu mwanzoni wakati Drizzy Drake anasema atawashtaki, na wao pia walikuja juu, watu wengine wakasema bana, itawezekanaje, kuna vitu vingi vitaingia hapa na pale na nini.
Yeah.
Kwanza natamani kujua walau tuwakumbushe watu kidogo nini kilitokea. In fact ukiachana tu na kwamba labda hili swala la Drake kusema jamaa walikuwa wanatumia ndizo njia zisizo halali za kuweza kupromote mpinzani wake Kendrick Lamar, nini kingine kilikuwa beside, lakini makubaliano yamefikiwa kivipi? Kwa nini ametoa hili shtaka? Yaani kwa nini amefikia tu anasema haya basi tutulie?
Yeah.
Hapo hapo ukiwa una Tony, ukiwa unataka kujibu ya Traveler, nataka nitoe labda mwongozo kidogo, alafu pia mimi nataka kuna vitu pia nataka kuvifahamu kutoka kwa Tony.
Okay.
Mbona collabo?
Na kolabo sina wewe.
Hatari.
Yeah. So we all know Drake aliwashitaki au Universal Music Group pamoja na Spotify kwa sababu ya kwamba aliwashutumu kwamba wana push zaidi ngoma ya Kendrick Lamar Not Like Us ili ionekane kwamba yenyewe imefanya vizuri zaidi kuliko diss track yake aliyotoa akimdiss Kendrick Lamar.
Yeah.
Sasa kama alivyosema hapo Traveler kwamba jana imeonekana kwamba Drake ameamua kuitupilia mbali kesi yake kisheria kabisa dhidi ya UMG, Universal Music Group pamoja na Spotify. Sasa mimi nilichokuwa nataka kufahamu ni kwamba this whole time hii kesi imekuwa ikiendelea kwa zaidi ya miezi 5 I guess sasa hivi, si ndio?
Yeah, yeah.
Hawa watu walikuwa kuna wanasheria wameajiri I mean, au wanasheria watu ambao wanakuja from this side na the other side ya kuja kusikiliza kesi and all that.
Yeah. Yeah.
Hawa watu walikuwa wameweka muda na pesa zao.
Yeah.
Drake anavyoamua kuiachilia hii kesi ni kwamba anawalipa wale watu ama yani ni aje?
Yeah.
Na pia haki yake, yani mpaka anaamua kuachilia haki yake yeye ni kwamba anaipata vipi?
Yeah. Nice. Traveler, ukataka kujua ilikuwaje the whole thing hadi?
Ukiachana tuna swala la wao yani Drake kulalamika kwamba Universal walikuwa wanatumia njia zisizo halali kuweza kupromote Kendrick Lamar.
Yeah.
Tunajua kama ni mwasimu wake. Kuna kitu kingine beside ambacho sisi hatukijui kilikuwepo tu labda kikachochea yeye, lakini hayo makubaliano yamefikiwa kwa, yani yamefikiwaje vipi?
Yeah. Yeah. Vipi yani?
Kwa nini imekuwa ghafla kiasi hicho?
Yeah man, yeah.
Wakati kama wewe uliamini hawa watu wamekudhalilisha, wamefanya vitu vya ajabu na umeenda kuwashtaki na unahitaji kupata malipo.
Yeah. And we know Drake is not somebody ambaye ange just out of nowhere akaamua tu kuachana na kesi.
Yeah man.
Na unaachana chana vipi? Yaani tunaachanaje?
Si mnaachana tu kaka, mbona watu wengi wanaachana?
Not Drake.
Mimi unaniachia nani?
Not Drake.
Naachana tu.
Yaani kwa mfano unaniacha mimi, unaniachia nani?
Yani sawa unaniacha, lakini unaniachia nani?
Unaniachia nani?
Watagwan. Noma. Okay, so maswali yenu yote mawili I think naweza nikawajibu kwa namna ambavyo ipo. Tukianza na case, kama kulikuwa kuna issue nyingine labda beside na Kendrick Lamar na vitu kama hivyo, upande labda wa Drake pengine na UMG labda au na Spotify, mimi kwa upande wangu nitasema hapana, umeelewa?
Yeah.
Kwa sababu Drake na UMG, wakati Drake amewafungulia mashtaka ya hiyo like wamemsabotage na vitu kama hivyo, unabidi ujue kwamba Drake na UMG walikuwa kwenye mkataba, wanafanya kazi pamoja, sio? Umenielewa? Mwaka 2022 kama watu wanakumbuka, Drake alisign deal na UMG, Universal Music Group, almost dola milioni 400 za Kimarekani. Ni hela nyingi sana za Kitanzania, umeelewa? Ambao UMG walimpa Drake almost trillion 9 huko milioni 846 za bilioni 846 I mean za Kitanzania, sio?
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Walimpa hiyo pesa Drake ili Wafanye naye kazi, na hadi hivi tunavyoongea mimi na wewe, mkataba ambao alisaini Drake na UMG bado upo on process, like bado unafanya kazi, sijui umenielewa.
Yeah.
So ukiniuliza Traveler kama pengine kulikuwa kuna issue nyingine behind hadi Drake akaamua kuwashtaki UMG, mimi nitasema hapana. Ukirudi nyuma pia, mwaka 2023 chanzo cha beef unajua ni ile album ya inaitwa For All the Dogs ya Drake, ambapo ndo kuna ile ngoma ya First Person Shooter, I think, ambayo Drake alimshirikisha J. Cole. J. Cole akasema kuna big three, Drake, me and Kendrick, umenielewa? Then baada ya hapo ndo Kendrick akaja na ngoma nyingine aliyoshirikishwa na Future na Metro Boomin, akasema no no, there is only one big me, sio umenielewa?
No, no, no. Yeah.
Yeah, so maana yake ni album hiyo ndio ilikuwa na chanzo ya hichi kinachoendelea. Kwenye hiyo album kuna ngoma inaitwa Away From Home, umeelewa?
Yeah.
Yeah.
Drake pia kampa shout out mle ndani mkurugenzi mtendaji mkuu wa UMG anaitwa Lucian Grainge, umeelewa? Kampa shout out na vitu kama hivyo. Maana yake inaonyesha kulikuwa kuna good times, umeelewa?
Yeah.
Sijui wapo kwenye maelewano mazuri.
Yes.
Kwa hiyo ilivyotokea issue ya Kendrick, I think ni ile pressure tu kwa Drake, na yeye pia unajua baada ya kuona amepigwa knockout kwenye diss track, umenisoma, lyrics na vitu kama hivyo, ikadondokea kwamba amepigwa na knockout pia kwenye numbers ambayo Drake kitaalam kwa muda mrefu amekuwa akiongoza rappers wengi wa Marekani in terms of numbers. Sio umenisoma kaka?
Yeah.
Yeah, na dhani hiyo inaweza ikawa ni miongoni mwa pressure ambazo zilikuwa zinampressurize Drake baadaye kusikia tena Mnyamwezi kachaguliwa kuperform Super Bowl, baadaye sijui mastori mengi ya huku na kule na vitu kama hivyo. I think ile pressure ndio ikamfanya mwana hata aweze kuwaza kama hata amekuwa sabotage na Spotify na vitu kama hivyo. Though vitu kama hivyo mi naamini vipo vinatokea kwenye game.
Okay.
Umenielewa? Lakini kwa nafasi aliyokuwa nao Drake muda ule, huko amepigwa na Kendrick, lakini pia upande huu umenisoma, yupo na watu ambao wamempa hela nyingi sana UMG. Kwa hiyo ukiona hadi imefika ile level amewashtaki, maanake kweli jambo lilimgusa, na pengine kwenye utafiti alioufanya yeye na timu yake waligundua pengine kuna vitu kama hivyo vinaendelea, jamaa kupush ile ngoma kwa namna ambayo labda sio sawa, umenisoma, ili tu aonekane mkubwa. Kwa sababu kama nakumbuka Traveler, wakati zile ngoma zimetoka to Heart Part 6, Not Like Us, kuna issue ilikuwa ina trend sana kwamba manager, former manager of course wa Kendrick Lamar alikuwa kwenye maongezi na mwana anayetengeneza streams fake ili kuipush,
Yeah.
Wana stream buta.
yeah, ili kuipush ngoma ya Not Like Us kupata viewers wengi YouTube. Kwa ule mwana alikuwa na mind kwamba hajamaliziwa ile pesa alikuwa amekubaliana na timu ya Kendrick. So kama kipindi kile kulikuwa na hizo story, then baadaye Drake anakuja na story za kwamba UMG na Spotify walikuwa na boost wimbo wa Kendrick in a cheating way na vitu kama hivyo. Wataalamu wanakuambia lisemwalo lipo, kama alipo basi linakuja.
Linakuja.
So inawezekana kuna baadhi ya wasanii wamewahi kupitia hizo situation,
Linakuja.
Yeah.
umenisoma, wanakuwa boosted na platform, lakini pia inawezekana sio kweli, ni hiyo pressure ambayo nasema ya Drake na vitu kama hivyo.
Yeah.
So I think iko hivyo, japo yeah,
Sasa hapo hapo nina jambo.
Okay.
naishwa Momo afu utaiongezea
Haya.
Yeah, hiyo kwenye issue yangu pia kuna kitu kingine kimeongezeka. Okay.
sawa.
Endelea tu.
Mpe.
Momo aliuliza.
Mimi yes, hapo hapo niliuliza, lakini pia nataka niulize tena.
Okay. Yeah.
Kesho tarehe 16 ndio ilikuwa siku ambayo hii kesi yao inaenda kusikilizwa.
Yeah. Of course.
Lakini one day before huyu ameamua kusettle voluntary, wanasema kwamba ameamua kuiachilia kesi voluntary.
Yeah. Wamesettle. Yeah man.
Something is going on there. Kwa nini yani he had all the time in the world ya kustopisha hii kesi, lakini amechoose?
Yeah. Thank you. Hiyo swali zuri sana Momo. Na nitaomba nianze kujibu lile la kwanza afu utalijibu hili.
Okay.
La kwanza Momo aliuliza kwamba kuna watu walikuwa wanafanya kazi, wanasheria, unajua ili wanapambania kesi upande wa Drake, kuna wanasheria upande ule pia wa UMG ya Spotify na vitu kama hivyo, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Nini kinatokea hapo katikati? Of course, ni lazima walikuwa wanalipwa kwa sababu ndio wafanyakazi. Mtu kama Drake sio kwamba anatafuta tu mwanasheria anamhaya kwa sababu ya kesi fulani. Kwa status alionayo Drake ni sio ana mwanasheria, naamini ana
Yeah.
Wanasheria.
Yeah.
wanasheria, sio umeelewa, ambao they are just there kusubiri tu issue yote itokee ya kisheria, then wenyewe waende front wanafanya kazi, kwa sababu naamini pia wanalipwa hata kama hawajafanya kazi, as long as ni official wanasheria wa kwake yeye.
Alafu waonekane kwamba tunafanya kazi.
The same applies to UMG na Spotify pia, naamini wana wanasheria wa kampuni na vitu kama hivyo. So issue ambayo inaendelea hapo Momo kitaalam ni kwamba nilifanikiwa kupiga story na mwanasheria, umenielewa, Traveler Bank. Yeah, akatugusia inakuwaje au hiyo situation ya mtu kwamba ana kesi bado siku moja kabla ya kesi kusikilizwa, Then ana withdraw case na vitu kama hivyo.
Ana withdraw, yeah.
Kwanza kitaalam hiyo inaitwa hiyo situation nzima iliyotokea kwamba Drake amekutana na pande zote mbili za Spotify na UMG nje ya mahakama, inaitwa settlement out of the court.
Yeah. UMG. Okay.
Umenielewa? Yeah, makubaliano ya nje ya mahakama.
Yeah, mahakama.
Sasa makubaliano ya nje ya mahakama mara nyingi waga yana faida pande zote mbili, kwa mshtaki na mshtakiwa. Sio, umenielewa?
Mshtakiwa. Yeah.
Iko hivi, settlement out of the court inakuwaje? Mara nyingi ina faida kwa wote, ila sana kwa asilimia kubwa ni kwa mdaiwa, yule aliyekuwa anadaiwa, maana anaondolewa record za mahakamani kwamba alikuwa na kesi fulani, maana yake zinafutwa, sio, umeelewa? Anakuwa clean, lakini pia anapata nafasi ya kuomba alipe kiasi kwa makubaliano na sio maamuzi ya mahakama ambayo hayapindishwi unless rufaa au marejeo ya mahakama ya juu zaidi ya ile mahakama iliyoamua hiyo kesi ndio yafanyike.
Yeah.
So inatokea ni nini? Kwamba kwanza Universal na Spotify hawatakuwa na record kama kwamba wamewahi kushtakiwa kuhusu kesi ya sabotage na vitu kama hivyo, inafutwa.
Wamewahi kushtakiwa, okay. Yeah.
So ni advantage kwao, that's first. Kitu cha pili, ikitokea hayo makubaliano ambayo wamekubaliana na Drake nje ya mahakama, kama yalikuwa yanahusisha malipo ya pesa au whatever, wana uwezo wenyewe wa kubargain walipane kiasi gani na kwa muda gani na means gani ya kulipa nje ya mahakama na bila kupangiwa na mahakama, kwa sababu wameamua kumalizana wao wenyewe kwa wenyewe.
Yeah. Wao wenyewe.
So kitaalam ni kwamba Drake amefaidika, lazima atakuwa amelipwa chochote kitu, maanake ni msanii mkubwa na akiwa na claims kama zile, maanake watu lazima wawe makini nazo na wazitolee macho, umeelewa? At the same time pia naamini UMG na Spotify ni lazima pia na wenyewe watakuwa wamejiridhisha labda kama wamelipana. Sina imani kama watakuwa wamelipwa na Drake, umenielewa? Sina imani hiyo kama wamelipana, lakini ninachoamini ni kwamba wenyewe wako mbele zaidi ya kulinda maslahi ya ile chapa brand, as in kwamba tusiwe na kesi kama hiyo mahakamani, tuwe clean, umenielewa?
Okay. Okay.
Unyamwezi uendelee.
Okay.
Unyamwezi uendelee, lakini pia kwa UMG, lakini pia kwa interest ya watu wengi, kwa sababu UMG wafanye kazi tu na Drake wala na Kendrick.
Hao ni UMG.
Wana wasanii wengi sana ambao tayari wanafanya nao, na in the future tunaamini kuna wasanii wengi wakali watakuja ambao pengine watatamani kufanya nao biashara, so natamani wawe clean, umenielewa?
Hapo hapo. Hapo hapo.
Hiyo ni thought yangu mimi though,
Okay.
Aha. Mimi hapo hapo kwa thought yako wewe.
umenielewa? Yeah.
Nataka kujua hili. Drake hakuwashtaki UMG peke yao.
Yeah.
Aliwashtaki Spotify, iHeartRadio
Na Spotify. Yeah. Na Siri.
na Siri. Hao wengine vipi?
Kesi inaendelea. Yaani kitu kilichotokea ni kwamba Drake ame withdraw kesi ya UMG and Spotify.
Kwa sababu hao watu wengine only.
Kesi nyingine zinaendelea.
Okay.
Aha.
Umenielewa, ziko pending ambazo zinahusisha iHeartRadio kama media station ambayo ina vituo vingi.
Yeah.
Wenyewe ndio ile walikuwa na kesi ya kwamba DJs walikuwa wanatumia payola, wanalipwa pesa ili wapige ngoma ambazo ni dirty, kitaalam hazitakiwi kuwepo kwenye rotation ya promotion kwa sababu ya lugha ambayo inakuwa imetumika kwenye ngoma.
Yeah. Imetumika.
So iHeart wenyewe wana kesi hiyo ya defamation though pia kutoka kwa Drake,
Hairuhusiwi.
Okay.
lakini pia Siri wana kesi hiyo hiyo ya kwamba walikuwa wanaiweka kwenye chati ya juu, like mtu akiuliza Siri ngoma gani noma, ngoma gani ya kuifuatilia na vitu kama hivyo,
Hey Siri, play it.
Yeah.
Kumbe Siri kumbe kuna muda zinatudanganya.
walikuwa wana suggest Not Like Us. Momo, uliniuliza kitu kingine kwamba inakuwaje a day before watu ndio wana withdraw case na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kitu ninachowaza, cha kwanza, Drake yupo kwenye deal kubwa sana, kubwa sana na
Okay.
This time around.
UMG. Of course this time around. Na deal la Drake bro ni deal ambalo sina imani kama limewahi kutokea before na msanii mwingine kwa ukubwa huu.
Yeah.
Kwa sababu gani? Drake amesign deal la dola milioni 400 na UMG.
Okay.
Umenielewa? Dola milioni 400 ni it's trillions of money bro.
Kwa Tanzania we are talking trillion. Yeah.
Umenisoma?
Yeah.
Wamesign huo mkataba kwa sababu ya vitu fulani. Publishing rights zote zinakuwa ni chini ya UMG.
Okay.
Umenielewa? Recordings, like ngoma zote za Drake anazozirecord zinakuwa zinasimamiwa na nani? Na UMG.
UMG.
Videos zote za Drake zinakuwa zinaandaliwa na nani? Na UMG.
UMG.
Sio, umenielewa? Lakini sio kwamba mwana kazi zake aendelei kufanya. Kila kitu anafanya chini ya OVO Sound, like lebo yake. Ila unataka kutoa ngoma tatu, Ni sisi UMG ndio tunakwambia we rekodi, umerekodi, hebu tusikilizishe. Okay, nachukua hii na hii na hii.
Kwa sisi tutaamua moja kama ni hii na hii ambao sisi tunataka.
Sio umenielewa?
Yeah.
UMG.
Tukiamini hii inaweza ika return on investment tuliiweka kwako.
Sio umenielewa? UMG wanahusika na merchandise, like bidhaa zote ambazo zinatokana na Drake, umenielewa? Kuuza sijui na nini, zinauzwa chini ya UMG. Maana yake ni nini? Ni deal ambayo hadi sasa hivi inaendelea toka mwaka 2022. Sio umenisoma?
Yeah.
Kwa hiyo Drake akiwapa wakati mgumu wale kwa upande mwingine, maana yake kuna possibilities nyingi sana za Drake kukutana na makandokando pia kwenye deal lao ambalo wamesign, kwa sababu end of the day wenyewe wapo kwenye makali pia, sio umenielewa?
Yeah.
That's first kitu gani ambacho nakiwaza hadi wameweza ku withdraw case a day before.
Yeah.
Lakini pia Drake, ili kesi iendelee, unajua ni lazima atoe evidence, sio umenielewa?
Yeah.
Ni lazima approve, yani kabisa kinomanoma kwamba wewe tarehe fulani mwezi fulani ulituma kiasi kadhaa labda kutoka UMG kwenda Spotify ili ngoma yako ionekane na streams nyingi, ili fanyaje fanyaje, to prove kila kitu on papers.
Yeah.
Na ikitokea Drake ameshindwa kuprove, kaka yangu, unadhania kama UMG walimpa milioni $400, yeye watamhitaji awalipe kiasi gani? Sio umenielewa?
Yeah.
So mi nadhani kuna situation, kuna reasons, sababu nyingi sana behind ambazo zilikuwa zinamuia vigumu Drake kuweza kuendelea na hiyo case kwa sababu bado yupo kwenye deal now. Lakini pia kuna upande mwingine wa UMG kutaka kuwa too clean kwa ajili ya biashara yao for the future, na kwa wasanii ambao wanafanya nao kazi ni wengi pengine wakaamua kufanya hiyo settlement out of the court ili vitu vifutwe, records na vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini story zinazosemekana ni kwamba baada ya Drake kuanzisha ile case, wasanii wengi ambao wako chini, wasanii wengi ambao wanaamini wanafanya kazi na UMG, wengi walikuwa wameanza kupata hope kwamba ni lazima hivi vitu viwe settled sasa hivi, kama kuna hizo kesi ziishe, ili wenyewe wawe kwenye wakati mzuri wa kuendelea kufanya mziki wao na wapate faida ya kile ambacho kinapatikana.
Yeah. Kinapatikana.
So inasemekana kama Drake amepata rushwa, kwa sababu there is no way watafanya settlement out of the court bila Drake kulipwa. Sijui umenielewa? Kwa sababu yeye ndo aliyefungua
Yeah.
Mashtaka.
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 So wana wengi kitaa wanaona kama Drake amesaliti industry. Umenielewa? Kwa sababu alikuwa mbele as a champion, labda mwana, unajua anapambania haki
Oh, okay.
Kwamba kuna watu ambao walitamani kufanya hivyo but hawakuwa na hiyo power.
na hiyo power, lakini kwa nafasi ambayo Drake yuko nayo, ukubwa wake na vitu kama hivyo, wakaona like he is the right person wa kupambania hilo jambo.
Yeah.
So out of nowhere, a day before kesi ya kusikilizwa, yeye ana settle, maana yake ni kama amesaliti chama, amewaangusha watu walikuwa wanamwamini na vitu kama hivyo, kwa sababu out of the everything, hiyo ilikuwa ni battle ya Drake na industry.
Amesaliti chama.
Sijui unanielewa.
Okay.
Ingeenda vibaya, pengine Drake hata angelose vitu kibao kwenye game, wangemstopisha vitu kibao kama watu ambao wanamwekeza na wanaweka hela juu yake.
Okay, mi nataka nikurudishe nyuma kidogo. Pale ulipokuwa unasema according to makubaliano, ina maana Drake anaposhusha case, hawa wa upande wa pili wanafaidika na yeye pia anafaidika.
Yeah.
Ukasema hawa upande wa pili wanafaidika kwa sababu kesi inakuwa imefutwa, wanakuwa hawana any criminal record, yes.
Record mbaya. Yeah.
Lakini pia wanapata nafasi ya kuplead ni kiasi gani wanataka kumpa Drake.
Of course.
Kwa upande wangu mimi pia haya ni maoni yangu, ninavyoiangalia ni kwamba kama nimekushtaki na nimeamua kuitoa ile kesi mimi hapa, kwa sababu kwa hapa ulivyosema kwamba ina maana labda amekosa ushahidi wa kwenda kupeleka.
Yeah.
Mimi ninaposema kwamba I can plead to you kwamba naomba nikupe kiasi fulani instead, ina maana ni mimi nakubali kwamba kile kitu ulichonishtaki nacho ni kweli nilikifanya, lakini sasa nimepata kwa sababu nimepata nafasi ya kukulipa kiasi kadhaa. So what you're saying ni kwamba hawa UMG na Spotify ni kweli walifanya vile, walipromote mziki wa
Maanake
Okay.
Vanillah Kasi zaidi.
wasingekubali kutoa hiyo hela.
Yes, wasingekubali kutoa ile pesa.
So again,
So how does it remove the criminal record?
narudia tena, nilisema mimi na wewe hatujajua wamekubaliana kulipana pesa au vitu fulani au wamesettle kwamba wewe si unafanya kazi wana tutakutana baadaye na nini, let's settle it.
Yeah. Yeah.
I don't know, hakuna hiyo statement kama wamelipana pesa au wamelipana kitu chochote kile cha thamani, I don't know.
Okay.
Lakini kitu ambacho kipo ni kwamba kama Drake yeye ndio aliwashtaki na yeye ndio ameenda ku withdraw case, maana yake yeye inawezekana ndio amepewa offer, umenelewa, na hizo kampuni mbili, na inawezekana zimempa offer sio kwa sababu zimefanya hiyo kitu, ni kwa sababu ya kulinda reputation ya chapa zao.
Yeah.
Like hatutaki kuwa na any criminal record like mahakamani kwamba sisi tumewahi kushirikiana na msanii fulani kwa kuto kujali maslahi ya msanii mwingine ambaye tunafanya naye kazi. Maanake ilikuwa ni kesi ya kwamba baba na mama wanafanya kitu cha ajabu kwa mtoto mmoja against mtoto wao mwingine. Kwa hiyo walichotaka kufanya, inawezekana, what I think ni kwamba walikuwa wanataka tu ku make things clear, ku clear hiyo air kwamba Hatuhitaji kujihusisha na kesi nyingine yoyote ambayo inadili na wasanii ambao wote tunafanya nao kazi.
Kazi.
Kwa hiyo ili kuepusha hiyo, hii kesi ifutwe. What do you want? How much do you want?
So ni
We pay you, then we clean. So again, inawezekana wanafanya hivyo kwa sababu walifanya, na inawezekana wanafanya hivyo ili kulinda tu maslahi ya brand. Hicho ndio kitu ambacho mimi naamini. Ila naamini pia Drake kama kalipwa, ni kalipwa hela
so situation imefanyika.
Crown Media.
nzuri.
Crown Media.
Haya bwana.
Yeah man.
Hapa ni nyumbani.
Sawa bwana.